Watu wote walioandikwa kwa Biblia kwetu sisi ni mifano, ili tuone kama kuna mambo tutakayojifundisha kutoka kwake kuhusiana na wito. So huyu Yona aliitwa kwa neno la Mungu, neno la Mungu. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi. Alafu jambo lingine kuhusiana na wito, wito huwa ni specific. Wito ni specific. Your calling is specific. Jambo nyingine ni kwamba wito, ukiwa na wito unakuwa na neema. When you have a calling, you have a grace. You have a grace for that particular calling. Na huna haja ya kujilinganisha na mwingine, because hata kama sote kwa mfano wachungaji ni wangapi? Si ni wengi? We are millions of pastors. But every pastor has been called and wired purposely for a particular purpose. The same way with apostles, prophets, evangelists, teachers. So, jambo nyingine ni kwamba you should stick to your calling. Kuwa na discipline, you stick to your calling. And as you continue doing what God has called you to do, then sasa ataendelea kukufundisha, ataendelea kukufundisha and you will be perfected in line with your calling. Now, Jonah chapter 1 verse 1. Basi Yona mwana wa Amitai, neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi. Assignment ya Yona ilikuwa ni aende Ninawi. That's the first thing. So, in line with your calling, there is where you're supposed to do that. It is not anywhere. It is not anywhere. Akamwambia, enda Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele. Alikuwa ni aende apige kelele juu ya huo mji. Kwa sababu gani? Kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. So assignment ya Yona ilikuwa ni aende akahubiri habari njema Ninawi, watu waache uovu wamgeukie Mungu kwa sababu uovu umezidi. That was his assignment. Mradi tu ameenda pale, ahakikisha amepiga kelele kuhusiana na dhambi za Ninawi, wamgeukie Mungu. That was his assignment. Nothing else. Nothing else. Angalia sasa vile alivyo. Ako na sauti ya Mungu na ako na wito wa Mungu. Sasa uamuzi uko juu yake. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi. Amesikia wito. Sasa ameamua, siendi ng'o, siendi kuhubiria hawa watu, mimi pesa niko nazo, nitapanda meli ambayo inaenda mahali kwingine, sitaenda kuhubiri. Pesa niko nazo, pesa ni zangu. Uamuzi ako nao. Na kusudi ya kwenda Tarshishi ni ili akimbie apate kujiepusha na uso wa Bwana. Kateremka, kaenda Jaffa, akaona merikebu tayari iko tayari kama ilikuwa inamngojea inayokwenda Tarshishi. He's going a different direction altogether, not to where God has called him. Basi akatoa nauli, pesa ni za nani? Zake, ako nazo. Na akatoa nauli, akapanda merikebuni, akaenda pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Nimesema you cannot avoid, you cannot run away from God's assignment. Ukitoroka, ukiepuka, elewa Mungu yuko kila mahali, kila wakati.
Ako na nguvu zote, anaona kila kitu. So even before Jonah made the decision to run away, Mungu ashajua. Ashajua huyu jamaa anataka kukimbia. So sawa, haina shida. Tutakutana tu hapo mbele. Kwa maana hakuna kitu ambacho uko nacho ambao Mungu hajanipatia. Hata huo uhai ni wake, akitaka kuutoa ukiwa unakimbia anautoa. Lakini lazima kazi yake ifanyike. It is either he takes you out of the way and raises another person, ama ukubali ufanyie kazi. Mungu hana shida if it is your replacement. Si unaona anaitwa nani Yudasi alipo mkana Yesu, mahali pake palireplaciwa immediately. Lakini Bwana akatuma upepo. Ameshaenda, ameshaingia kwa meli, angalia uone hasara. Lakini Bwana akatuma upepo mkuu baharini. Bahari ni ya nani? Ni ya Mungu. Yeye ndiye aliumba. Ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Kama umewahi kuwa baharini, wacha hapa beach, baharini, open sea, huwa inatisha. Open sea. Na maji si rangi hiyo unaiona hapa kando. Maji yake huwa yako this color. Yanakaa black kwa sababu ya chumvi. So ukaanguka kutoka pale, hauwezi, asante, hauwezi kupatikana. So Yona ako katika hiyo hali, upepo ukavuma. Hey. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akaogopa Mungu wake, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata upande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Acha nikwambie, waweza kuwa wa kusababisha hasara kwa watu wako, kwa watu wa familia yako, hata kwa watu wa eneo unayokaa, kwa sababu ya kukimbia uso. Because ghadhabu ya Mungu ikiwaka, wale wako karibu na wewe wanapata hasara. Unaona hawa watu, ile meli ambao ameingia ndani, yeye ameamua aende kulala. Bahari imechafuka, mwanaume yuko kwa usingizi akiwa ametoroka Mungu. Wale watu wakaomba Mungu, hakuna kitu inabadilika. Bahari ikaendelea kuchafuka. Wakaona heri watupe vitu walivyo navyo vyote, meli iwe nyepesi. Hiyo haikufaa chochote. Na shida ni nini? Shida ni huyu mtu ambaye amekimbia assignment ya Mungu. Na unajua hali ikiwa namna hiyo, wanaanza kuangaliana, kwa sababu huenda kengine labda kameanguka kwa bahari, kwa sababu mawimbi ni makali. So lakini wakarealize, nahodha akarealize kuna mtu ambaye hayupo. Captain alirealize kuna mtu simuoni hapa, kuna mtu simuoni. Mstari wa 6, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako. Elewa, kila mtu anaomba Mungu kivyake, na huyu ndiye amelala. Yule ambaye amekimbia wito amelala usingizi, ndio amelala usingizi. Watu wengine ambao hawamjui Mungu wanaomba.
Akaamua. Angalia maswali watu wanayomuuliza. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na tupige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Unajua kuna watu wanaamini si bure, si bure. So wakasema si bure, lazima kuna mtu hapa analeta hii nuksi, kuna mtu hapa ako na huu mkosi. Sasa tupige kura. Sema ni sawa. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona ambaye amekimbia kutoka kwa uso wa Mungu. Amekimbia asifanye assignment ya Mungu. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Wanamhoji sasa, nawe unatoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe umtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, mimi namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Na wacha nikwambie ule ukweli, ukiwa umemkimbia Mungu, haufanyi kile ambacho Mungu amekuitia, dhamiri ya your conscience huwa inakujaji, huwa unajua mimi yale Mungu aliniitia sifanyi, nimeacha. You know. Akasema, ndipo wale watu wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mtupe baharini. Basi bahari ikatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu, wamejaribu kufanya kile kitu wasimtupe, lakini kadiri wanavyoendelea kufanya chochote kile, basi bahari inaendelea kuchafuka. Ikawa hakuna option, ikawa ni kumtupa Yona kwa bahari. Na wacha nikwambie, heri kama uko na wito wa Mungu, heri tu ukubali na ufanye kile ambacho Mungu amekuitia. Heri tu ukubali, usipeane excuse, kwa maana usipofanya yale Mungu amekuitia, anaweza kuhakikisha utayafanya, lakini uko na hasara. Huo utaifanya, lakini uwe tayari umeshapata hasara. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anatuambia vile ambavyo Mungu alimuita, na akawa yeye yuko na kazi yake anayoifanya, akawa anakataa, akawa anaendelea kufanya kazi yake. Alivunjwa mguu, kuvunjwa mguu sana, kuvunjwa. Ndio ikabidi sasa arudi afanye hiyo kazi. Sasa hii ni mhubiri, lakini akiwa amevunjwa, akiwa amevunjwa. So alipotupwa baharini, there was no option. There was no option. Usingojee uanze kuomba maombi ya emergency, ila hali Mungu amekupatia wito wake na anataka tu utende mapenzi yake, akulishe, akunyweshe, akuelekeze, akulinde. Yona alipotupwa baharini, mwenye bahari akatayarisha samaki ambao inaweza kummeza akiwa mzima, na akahakikisha kwamba systems zote za digestion amezifunga asikuwe digested.
For 3 days. Ukisoma hapo mbele utaona muda wa siku 3. Sura ya pili utaona ndipo Yona akamwomba Bwana muda Mungu wake. Sasa hakuweza kuomba wakati ako kwa meli, wakati wanajipanga kumtupa, kwa maana alikuwa amekimbia. Lakini sasa anaomba maombi ya distress. Chapter 2 verse 1, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo ya samaki akasema, nalimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu. Ni nani amemuingiza kwa hii shida? Yeye mwenyewe kwa kutokubali wito wa Mungu, kwa kujiepusha kukimbia uso wa Mungu, asifanye mapenzi ya Mungu. Sasa leo hii anaomba. James chapter 4. James chapter 4. Wacha nisome maandiko yako pale. James chapter 4. Kuna wakati mwingine tukikataa mapenzi ya Mungu tunaanza kuomba kukemea pepo, na hakuna pepo yuko hapo, ni Mungu mwenyewe anakabiliana na wewe kwa sababu ya uasi. God has every system in place and is able even to deal with you ukikataa mapenzi yake, because he owns everything, he is everywhere, he sees everything, he even sees your attitude. He even sees your heart. James chapter 4. Okay. Kuna chochote ambacho unaweza kumficha Mungu? Intentions za moyo wako anazijua, anaziona, anaona kila kitu. Okay, James chapter 4 verse 3. Okay, verse 4. Anasema, ye adulterers and adulteresses, how you know not that the friendship of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. Do you think that the scripture says in vain, the spirit that dwelleth in us lusteth to envy, but he gives more grace? Wherefore he says, God resists the proud, but gives grace unto the humble. Submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hupinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Yona alikuwa amekimbia uso wa Mungu, na kwa sababu yeye amejiona ya kwamba anaweza kufanya vile anavyotaka, Mungu mwenyewe sasa, si shetani, si pepo, Mungu mwenyewe akatayarisha samaki ili kuhakikisha ya kwamba amesubmit to his order, to the will of God. Yakobo 4 mstari wa 3, hata maomba okay, 4. Yakobo 4 mstari wa 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki ya dunia ni kuwa adui ya Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui ya Mungu. Yona pesa ni zake, anataka kuenda the opposite direction, Tarshishi, lakini assignment ya Mungu iko wapi? Iko Ninawi. So na kwa sababu anakatana na assignment ya Mungu, anapenda mambo yake. Sasa Mungu akasababisha bahari ichafuke, na alipotupwa baharini akamezwa na samaki. So inside the fish now anaomba maombi ya distress, anaomba maombi ya distress.
Na haya ndio maombi ambayo Yona aliomba. Nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu. Hiyo shida imeletwa na nani? Shida imeletwa na yeye mwenyewe. Imetokana na wapi? Amekosa kuenda kufanya kile ambacho Mungu alimwambia. Namulilia Bwana sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu niliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikazizunguka pande zote, mawimbi yao yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako. Hata huko kuzimu Mungu huona. There is no way you can run from the face of God. You'd rather do the will of God than have the grace. Lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulinizinga kichwa changu. Nilishuka hata pande za chini za mlima, hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu toka shimoni, e Bwana Mungu wangu, roho yangu ilipozimia ndani yangu. Nilimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zako wenyewe. So when you have the assignment of God, He has given, He has graced you. Amekupatia neema. Mradi tu uko katika mapenzi ya Mungu, He has given you the grace. But the moment you go the opposite direction, the moment you refuse to go as per the assignment of God, then now Mungu mwenyewe anakupinga mwenyewe, si shetani. Kama assignment yako ni ya kuimba, usiposhika hiyo na kuenda na hiyo, then now Mungu mwenyewe anakupinga mwenyewe, si shetani. Kama assignment yako ni kushauri, ni kuambia wengine habari ya Mungu, usipofanya hiyo, then Mungu mwenyewe anakupinga. Kama assignment yako, kama wito wako ni kwa ajili ya kusimama na wajane na mayatima, and you know it and you don't do it, then Mungu mwenyewe ndiye anakupinga, and the grace now is no longer on you. Mstari wa 8 sura ya pili Yona. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nikamkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu yako takatifu. Verse 8. Watu waangaliapo mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sababu ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu. Unaona sasa kile amekutana nacho sasa kimeanza kumuleta, kumwamsha, kukumbuka anapaswa kuwa anafanya nini. Alafu sasa ndio sasa anaanza kutoa nadhiri. Mungu, ukinitoa kwa hii giza nitakupatia hii, nitakufanyia hii, nitakufanyia hii. Usingojee uanze kutoa nadhiri wakati mambo yameharibika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Heri heri wakati uko sober, wakati kitu hakijaharibika, desire to know what is the will of God in my life. That is one. Je, what is my assignment? Naona Yona anasema nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu watoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona kwake. Ameenda Tarshishi, akakutana na mawimbi, watu wakapata hasara, yeye akapata hasara.
Lakini alipoingia ndani ya tumbo ya samaki, alipomwomba Mungu, GPS ya samaki ikalock kwa ile assignment. Alienda akatapikwa kwa beach ya Ninawi. Kuamuka anajikuta kwa mahali ambapo Mungu alikuwa amemwambia tangu. So hata kama ukafanya nini, utazunguka, na kama Mungu wito wa Mungu uko na uhakika, uko na wito wa Mungu ndani yako, utajikuta unaufanya. Na usipoufanya, Mungu akikureplace, then itakuwa ni hasara. Chapter 3 tunamaliza hiyo. Chapter 3. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili. Sikia, Mungu wetu ni Mungu wa second chance. Huenda ikawa umeimiss, but now God is calling you again. Second chance. Second, mwambie mtu Mungu amekupatia second chance. Mwambie sijui kama hiyo chance ya kwanza ilikuwa ipi, sababu sijui. Sijui mimi. Kwa maana ukimisi sauti ya Mungu, Mungu hata hana shida, atasema tena. Huenda ikawa ulishaimisi, but this time God is saying stick to your calling. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Stick to your, mwambie mtu stick to your calling. You know it. Hata mtoto kwa anajua. Biblia inasema hata mtoto hujijulisha matendo yake. Mimi tangu nikiwa mdogo. Unajua watu wengi wanaona kama Mungu huita watu wakati unapookoka. Sivyo. Hebu enda usome vizuri 1 Corinthians chapter 12 from verse 1. Utashangaa ukuta kwamba hata kabla mtu hajaokoka karama zilikuwa ndani yake, lakini zilikuwa zinatumika kwa upande wa giza. Bwana asifiwe. So I knew, mimi tangu nikiwa kabla sijaokoka nilikuwa na word of knowledge, word of wisdom. Ningejua mambo kabla. Enda usome 1 Corinthians chapter 12 verse 1 hapo tu ukiteremka kidogo. Mulipokuwa kwa giza, hizo karama hazijaanza. Lakini unapompokea Yesu Kristo, unapojazwa na Roho Mtakatifu, now those gifts start being used for edifying, and kama ni gifts za the five ministry gifts for education, kama ni hizi karama za Roho Mtakatifu sasa inakuwa ni za kusaidiana, zinaanza kutumika sasa kwa kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So ninaamini kila mtu anajua, kwa sababu there is an inclination unasikia mimi nasikia tu nikifanya hivi nasikia niko na amani. Mimi tangu kitambo, tangu nikiwa mdogo, nilikuwa sitaki kuona mtu hajui kitu. Nitahakikisha nimemsaidia, iwe ni katika department, iwe ni katika wapi. Kumbe huo msukumo tu ndio uko in line na uchungaji, ndio uko in line with the grace for teaching. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio kusudi unapoketi katika mafundisho sasa, unafundishwa, unaanza kujielewa. Education is bringing out kile ambacho wapaswa uwe kiko ndani yako, lakini sasa unaposoma sasa kinakuja, kinaanza kudhihirika, kinaanza kudhihirika. Now, chapter 3 of Jonah. Elewe Jona sasa ameshatapikwa. Kule alikokuwa ameenda, kwa maana si kule Mungu alikuwa amemtuma. Mungu ako na systems za kuhakikisha kama usikii utasikia, lakini repercussions. Samaki akaelekezwa akamtapika kwa assignment yake. Mwambie mtu hata kama imebidi utapikwe, hata kama itabidi utapikwe, Simwambie hata kama itabidi utapikwa, kwa maana mara nyingi wengi wetu huwa tunakaidi, itabidi tu utapikwe tokee. Na ukijikuta umeponyoka mara nyingine, just do your assignment. Just do your assignment. Just do your assignment. Do your assignment. Chapter 3 verse 1 of Jonah. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi. Sasa anaongeleshwa akiwa katika huo mchanga wa Ninawi, ondoka uende. Ako na kisunzi ya kutapikwa, ondoka uende. Amekuwa ndani ya tumbo ya samaki, ametapikwa, ondoka uende. Assignment ya Mungu inabakia vile. Neno la Bwana likamjia mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka, hakuna namna nyingine hapo, hajalipa chochote, amebebwa na meli ambayo hajalipishwa chochote. Na ndio kusudi nitangulia kukuambia assignment ya Mungu inakuja na utoshelezaji. Inakuja na utoshelezaji, inakuja na ulinzi, inakuja na mwongozo, mwelekeo. Hapo hapo akaambiwa, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa. Yaani maneno yale Mungu alimwambia tangu mwanzo ni yale yale tu, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi kulikuwa mji mkubwa mno. Ukubwa wake, sikia, sikia, ukubwa wake ni mwendo wa siku ngapi? Tatu. Akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti akasema, Bwana, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia. Elewa, hakuna mtu angetangaza hiyo habari kama Yona vile angeitangaza isipokuwa yeye. Na ndio naona Mungu inamlazimu tu akuongeleshe, akuweke ndani msukumo kwa ajili ya kazi fulani. Not that you are any special, lakini kabla hajakupatia wito amehakikisha he has done the wiring enough for you to carry on the assignment. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikichukua wireless microphone, nikichukua microphone ya waya, siwezi kuishika hivi ikaongea bila waya. Kwa maana wiring ya wireless microphone hapa kuna vitu vimewekwa ambazo zinapitia kwa transceiver.